Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Wa yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa rusulan qad qasasnahum alayk wa rusulan lam naqsushum alayk. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo kwamba ametuneemesha nazo, na ikiwa miongoni mwa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo ni kuwa tumeweza kuuona mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1448. Ni katika neema tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi tulikuwa nao lakini hawakupata bahati ya kuweza kuona mwezi ama mwaka kama huu. La pili ni kushukuru neema nyingine ambayo kwamba tumekuwa nayo, neema ya kuwekewa darasa kama hizi, darasa za Muharram, ikiwa lengo na madhumuni ni kuzungumzia mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuelewa historia ya mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunna za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe ameelezea historia za mitume. Na ukiiangalia Qur'an ama ukiichunguza Qur'ani utapata a third of the Qur'an ni historia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza kueleza watu. Na kuna watu ambao kwamba wameelezwa, kuna mitume ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza, na kuna wengine Mwenyezi Mungu aliwaficha, hakueleza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia, wa rusulan qad qasasnahum alayk, kuna mitume ambayo kwamba tumekuelezea wewe Mtume Muhammad. Kisha pale pale Mwenyezi Mungu akasema, wa rusulan lam naksushum alayk, na kuna wengine hatukukueleza, tumewaacha hivi. Sasa lengo ya kuelezwa mitume ni kupata ibra katika maisha yao, ni kupata mafundisho katika maisha yao, ni kuangalia matatizo ambayo kwamba walipata, ni kuangalia mitihani ambayo kwamba walipata, ni kuangalia sacrifice ambayo kwamba walifanya, ni kuangalia determination ambayo kwamba walikuwa nayo katika kusambaza dini na namna gani walikuwa na subra, ili na wewe katika yale unayofanya uwe na subra. Ikiwa kazini unaona watu wote wanakuchukia, wewe peke yako ndio unafanya kazi, muangalie Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, miaka 950 anatoa da'wa, walomkubali ni watu wasozidi 80. Uwe na subra kama Nabii Nuh. Ikiwa kuna watu ambao kwamba wanajifanya ni wakubwa kazini, yani kila anayekuona na kuona wewe ni inferior, wewe uko chini, yeye ni superior kukushinda wewe, uelewe qaum Ad ambao kwamba tutawazungumza leo. Hawa ni watu ambao kwamba wenyewe walimchallenge Mwenyezi Mungu na wakachallenge mtume wao wakiwauliza, man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kutushinda? Wewe watuambia Mungu ana nguvu, nani ana nguvu kutushinda? Wewe hebu tuangalie vizuri. Kwa hivyo hivi viswa, lengo ya kuwekwa darasa kama hizi ni upate darasa, upate kusoma, upate kuelewa. Ndiyo kesho kesho kutwa umekuwa ni sheikh, umekuwa ni ustadh, umekuwa ni imam mahali, matatizo yakikupata uelewe kwamba haya siyo mageni. Hii ndiyo njia ya mitume. Hakuna mtume alostarehe duniani, kila mmoja alikuwa na matatizo yake, na kila anayeshika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia lazima atapata mitihani. Na ndio utaona mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akitueleza akatuambia kuna zama ambako kwamba zitafika akhiru zaman, itakuwa mwenye kushikana na dini ni kama ameshika kaa la moto, yani la mchoma. Kila anayekuona na kuona mshamba mshamba, mjinga mjinga, mpumbavu mpumbavu hivi. Utavaa kanzu mpaka lini wewe? Wenzako wako huko wamevaa majins na nini, wewe umekaa hapo unavaa kanzu. Watu wako university, watu wana graduate, uko hapo unasoma alif b.
Haya ni mambo ambayo kwamba mtayaona katika maisha, ni challenge ambayo kwamba mtachallenjiwa na watu, lakini kila mwenye kufaulu ni kila ambaye kwamba amefuata njia yake. Kama mitume wote walifaulu kwa sababu wao walikuwa wanatafuta radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asaliku ila Allahi la yaltafit, yeyote mwenye kuenda kwa Mwenyezi Mungu na kutafuta Mwenyezi Mungu hageuki. Si kwamba huko unasikia huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, ah bwana, mimi naona afadhali niache. Basi wewe ulikuwa huna haja na Mwenyezi Mungu. Maadamu uko na haja na Mwenyezi Mungu, angalia lengo lako ni hili, anayezungumza na azungumze, tutakutana mbele ya safari. Kwa hivyo historia ya mitume ni kitu muhimu sana kuzungumzwa, kwa sababu yafufua nyoyo. Ikiwa kuna dhiki ulikuwa nazo, utasikia dhiki ambazo kwamba mitume walikuwa nazo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, watu wenye mitihani mikubwa duniani ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mifano yao, kisha kama ni mashekhe, kama ni maustadhi. Na wewe umechagua njia kama hiyo, subiri katika njia kama ile. Kitu cha pili ambacho kwamba ni muhimu sisi tushukuru kuwekewa darasa kama hizi, na wale wenye kupanga inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, na wenye kusikiza pia Mwenyezi Mungu awabarikie, ni kwa sababu mitume alayhi salatu wassalam, kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nguzo katika nguzo za imani, na huwezi kuamini kitu ambacho kwamba hukijui. Kwa hivyo ili imani yako ikuwe thabiti, ili imani yako iwe sawa, ni lazima uelewe historia ya mitume. Huwezi tu kusema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, mimi nimeamini mitume ya Mwenyezi Mungu. Nikikuuliza majina hao unaowaamini ni kina nani, huwajui. Ehe, walipitia shida gani ama dhiki gani, hujui kitu chochote. Imani yako inakuwa haijatimia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi walmu'minun. Kwa hivyo ili upate sifa ya kuwa mu'min ni lazima uamini kuna watu wanaitwa Rasulullah, mitume ya Mwenyezi Mungu. Na ili uamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima uwasome, ni lazima uwaelewe, ni lazima uwasikie, ni lazima uwajue. Kwa hivyo kama venye kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu ni nguzo katika nguzo za iman, na kujua mitume ya Mwenyezi Mungu pia inakuwa ni lazima. Kitu chochote ambacho kwamba ni lazima ukifanye, na kuna kingine ambacho kwamba lazima ufanye hiki ndio ufanye hiki, pia hiki kinakuwa ni faradhi. Mfano, swala ni lazima, lakini huwezi kuswali bila udhu. Kwa hivyo na udhu pia inakuwa ni nini? Inakuwa ni faradhi. Kwa hivyo ili upate nguzo ya imani lazima uamini nani? Mitume. Na ili kuamini mitume mpaka uwajue. Kwa hivyo kuwajua mitume naye inakuwa ni lazima katika nguzo za nini? Katika nguzo za imani. Na ndio hata yule mmoja katika wazee wa pande za European countries, mtoto wake alikuja akamwambia, baba, mimi nimesilimu. Japokuwa alikuwa amesilimu kwa siri, lakini baadaye akaona mimi namwambia babangu, bwana, mimi sitaficha bana, mimi nimesilimu. Babake hakumwambia alifu wala ba. Baba alitoka akafunga mlango akaenda zake. Kijana akajua amemuudhi baba. Baada ya lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, baba amerudi na kitabu. Kitabu chenyewe ni Qur'an ya tafsiri. Akampatia mtoto wake akamwambia, usifuate kitu hujui, soma kwanza kisha ndio ujue unafuata kitu gani. Kama venye sisi tunasema, ikiwa nguzo ya iman ni kuamini mitume, ni lazima kwanza uwajue hawa mitume ni kina nani. Na usione mimi kukuambia hivi ni kukubembeleza. Kukuambia hivi ni katika sharti ya dini. Hata yule Imam Ahmad al-Marzuki akasema, tafsilu 25 lazim kulla mukallafin fa haqqi waghtani. Akasema tafsilu 25 lazim, kujua mitume 25 walotajwa katika Qur'ani, kuwajua kwa upana, kujua kwa undani, uwajue majina yao ni kina nani, na vile vile ujue angalau vitu viwili vitatu ambao kama vinahusiana na wao, lazima anakwambia ni lazima. Kwa nani? Kula mukallafin, kila alokalifishwa na sheria, kila alofika stage ya maturity, kila ambaye kwamba amekuwa baligh, ni lazima ujue mitume 25. Ikiwa wewe ni Muislamu, wadai ni Muislamu na wadai wewe ni mu'min, lakini kuna mitume ukitajiwa huwajui kamwe, Imani yako bado haijatimia. Imani yako itakuwa kama ile imani ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar alipomwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuka min kulli shay'in illa an-nafsi allati baina jambiya, ya Rasulullah, nakupenda kuliko kila kitu, lakini nafsi yangu naipenda zaidi kuliko wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Sayyidina Umar akasmile, akamwambia Umar, basi wewe bado hujakuwa muumini, kwa sababu katika alama za muumini ni umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yako, watoto wako, mali yako na kila kitu chako. Yani lau Sayyidina Umar angekufa na fikra hiyo kwamba nafsi yake ni tukufu kuliko Mtume, angeliingia motoni, kwa sababu angekuwa yeye ni muslim, sio mu'min. Sayyidina Umar aliposikia haya akamwambia, ya Rasulullah, al'an, sasa uhibbuka min kulli shay'in hatta nafsi allati baina jambiya, nakupenda kuliko kila kitu, hata nafsi yangu sasa nimeiweka nyuma, wewe nimekuweka mbele ya Rasulullah. Mtume alimwambia nini? Al'an, al'an ya Umar, sasa sasa Umar ndio umeonja utamu wa imani, wewe ulikuwa bado hujakuwa mu'min. Kwa hivyo na wewe ambao kwamba uko hapa uelewe hawa mitume ni lazima uwajue, sio masala ya khiari. Hawa 25 hatukuelezi mitume 124,000, hatukuelezi rusulullahi ambao kwamba ni 313. Tukwambia 25 tu ambao kwamba iko katika kasida kidogo tu, Aqidatul Awam kifia fasl awal, hum adabun Idris Nuh Hud ma Saleh wa hawa watu vitu vya kuhifadhiwa na fasl awal. Uwajue mitume kama hawa inakuwa ni kitu muhimu sana katika maisha. Katika kisa ambayo kwamba tumewekewa leo na ambayo kwamba imechaguliwa ilikuwa ni kisa ya Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salam. Lakini kabla ya kuingia katika masomo na historia ya Nabii Hud alayhi salam, ni lazima uchukue kipande nyuma ya Nabii Nuh alayhi salam, kwa sababu baada ya Nuh alayhi salam immediately alikuja nani? Hud alayhi wa ala nabiyina salam. Kwa hivyo lazima uelewe mwisho wa Nabii Nuh ndio upate kuunganisha na Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina assalam. Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, baada ya kuhubiri miaka alohubiri miaka 950, na hapa nikueleze hii miaka 950 ambayo kwamba unasikia ya Nabii Nuh sio umri wake. Hii ni miaka ya da'wa. Yani kama venye mtume miaka yake ya dawa ni 23, Nabii Nuh miaka yake ya dawa ni ya 950. Yeye mwenyewe aliishi miaka 1300 pamoja na khilafu za wanazuoni. Kwa hivyo tunaposema 950 tunazungumza miaka ambayo kwamba alikuwa akitoa dawa mpaka ikafika mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Nuh, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais bima kanu yaf'alun. Mungu mwenyewe akakata tamaa na wale watu. Mwenyezi Mungu asema wa uhiya ila Nuhi, ikaletwa wahi kwa Nabii Nuh. Hapa kuna kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu hakusema wa auhaina ila Nuhi, hakuleta kwa fi'l ma'lum, ameleta kwa fi'l majhul. Wa uhiya ila Nuhi, Mungu amejitoa, kwa sababu katika heshima al-adab ma'a Allah, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu ni wakati kitu ni mbaya usimtaje Mwenyezi Mungu. Kitu kikiwa kizuri ndio unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni mifano iko katika Qur'an. Ukiangalia katika Suratul Jinn kama sijakosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Mwenyezi Mungu asema hatujui ni shari imetakikanwa kwa walioko katika ardhi. Mungu hakujitaja. Kisha ilipokuja khairi, am arada bihim rabbuhum rashada, ama Mungu wao amewatakia uongofu. Kwa hivyo katika khairi Mwenyezi Mungu akajitaja, katika shari Mwenyezi Mungu hakujitaja. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu, lakini katika heshima ni kwamba ukizungumza mazuri mtaje Mwenyezi Mungu, unapozungumza mabaya ima tegemeza kwa sheitani ama kwa nafsi yako mwenyewe. Kama Nabii Ibrahim alivyosema, wa idha maridtu Ninapokuwa mgonjwa. Kuna mtu huwa mgonjwa mwenyewe? Ugonjwa kutoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Nabii Ibrahim atumia heshima, asema wa idha maridtu, ninapokuwa mgonjwa. Ehe, shifa ni kitu nzuri ama mbaya? Shifa ni nzuri. Fahuwa yashfini, Mungu ananipa shifa. Ugonjwa alibeba yeye, shifa akampa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio al-adab ma Allah, kuwa na adabu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio kuona hata sisi madarasa wakati tuna tafsiri alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema, lillahi, nda Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, mola wa ulimwengu ama mlezi wa ulimwengu, kila jinsi ya sifa njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kusifiwa kwa sifa mbaya. Mfano unaweza kusema alhamdulillahi rabbil malaika, nashukuru Mwenyezi Mungu mola wa malaika. Malaika ni kitu kizuri. Alhamdulillahi rabbi Muhammadin, nashukuru Mwenyezi Mungu mola wa Muhammad. Alhamdulillahi rabbil insan, nashukuru Mwenyezi Mungu mola wa binadamu. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ard. Lakini huwezi kusema alhamdulillahi rabbil khanazir, namshukuru Mwenyezi Mungu mola wa nguruwe. Sheikh, pamoja na kwamba nguruwe aloumba ni nani? Mwenyezi Mungu, lakini kiakili ya kibinadamu nguruwe si kitu nini nzuri. Huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema alhamdulillahi rabbil kilab, namshukuru Mwenyezi Mungu mola wa majibwa. Alhamdulillahi rabbi shayatin, kwa hivyo shetani ni wa nani? Aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hindi ambayo kwamba ni mbaya. Lazima ukuwe na adabu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa ikaja wa uhiya ila Nuhi, ililetwa wahi kwa Nabii Nuh. Sio kwamba Mungu amejitoa. Kawaida wahi inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu hakujitaja. Ililetwa wahi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu amejificha hapa? Kwa sababu mazungumzo yanayokuja mbele ni mabaya. Annahu lan yu'mina, hatoamini. Mungu akajificha. Ingelikuwa ni imani inazungumzwa, Mwenyezi Mungu angesema wa auhaina, angejisifu pale. Na hii ndio kawaida. Hata wewe ndani ya nyumba, baba ndani ya nyumba, mtoto akimisbehave ndani ya nyumba, utasikia baba anasema nini? Angalia watoto wako. Lakini wacha mtoto afuate number 1 shule, ama mtoto amekuwa mashallah, watu wanamsifu, mtoto wangu bwana, kijana wangu. Hii ni ada ambayo kama tumezoea sisi. Kwanza sisi wazee, angalia jicho lako na adabu. Lakini kitu zuri, na ndio Mwenyezi Mungu pia subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikaletwa wahi kutoka kwa Nabii Nuh alayhi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Nabii Nuh anaambiwa wale waloamini watabaki ni hao hao, wengine ambao kwamba hawajaamini hakuna hata mmoja ambaye kwamba ataamini. Kwa hivyo hata kujishughulisha na wao, wachana na wao. Na hapo ndio Nabii Nuh aliinua mikono juu baada ya kuambiwa hivi, akasema rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayyara, ya Rabbi usiwache hata kafiri mmoja katika ardhi, maliza makafiri wote. Ikiwa hata silimu, tushapata shwariti kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna yeyote ataamini. Sasa wanabaki kufanya kitu gani? Fagilia mbali. Kwa nini? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, kwa sababu ukiwawacha kuna hatari. Hatari yake ni gani? Hawa wakikaa hawasilimu na wakizaa wanazaa makafiri tu, ni kazi juu ya kazi wataniongezea. Sasa hapa hawa malizia mbali, ondosha katika dunia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaanza sasa kuja nini? Kuja gharq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwaangamiza makafiri. Nabii Nuh alayhi salam akaamua atengeneze jahazi kwa historia ndefu, na waumini wote wakaingia katika jahazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faanjainahu wa ashaba safinati waja'alnaha ayatan lilalamin, tukamuokoa Nabii Nuh na walioko katika jahazi na nani ya nani ya Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina assalam. Wakakaa masiku ya kukaa, mvua yanyesha na ardhi yatoa maji, ardhi dunia nzima, chembele cha wazungu wanaita the great flood. Ardhi mzima imejaa maji, walobaki ni waumini ambao kwamba wako katika jahazi ya Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam. Na hawa wakaenda, ikapita masiku ya kufika mpaka ikafika sehemu ambayo kwamba sasa Ni time ya jahazi kushuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambia waqila ya ardhu bla'i ma'aki, ardhi ikaambiwa meza maji yako. Wa ya samau aqli'i, na mbingu ikaambiwa haya komeka, tosheka sasa, usitoe tena maji. Waghidha almau, na maji yakadidimizwa, maji yakaingia chini. Wa qudhiya al-amru, na amri ikapitishwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wastawat ala aljudi, na jahazi iliyobeba waumini ikatulia juu ya mlima ambao kwamba unaitwa Mount Judi, ambao kwamba wenyewe wanasema iko pande za Syria na wengine wanasema iko pande za Turki. Hawa walikuwa wameamini walishuka, wenyewe wanakuambia ni north ya Sham, upande wa north ya Sham na ni south ya Turki. Hapa ndio walishuka na wakakaa pale, kisha kizazi kikaendelea. Kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya baada ya hawa kushuka, Mwenyezi Mungu alifunga kizazi kila mtu. Wale wote waliokuwa katika jahazi ya Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu aliwanyima kuzaa, ikawa hakuna mtu mwanamke ashiki mimba na mwanamume pia hawezi kutiana mimba, mwanastarehe tu, lakini hakuna kizazi isipokuwa watoto wa Nabii Nuh na Nuh mwenyewe peke yake ndio walikuwa wanaweza kuzalisha. Na ndio hapo kasikia katika historia unaambiwa Nabii Nuh anaitwa Abul Bashar Athani, baba wa binadamu, kwa sababu sote tulioko ulimwenguni kwa njia moja ama nyingine tunarudi kwa Nabii Nuh, kwa sababu wale wengine waliokuwa katika jahazi waliishi wao wakafa bila kizazi. Watoto ambao kwamba walizani watoto watatu, Sam, Ham na Yafeth. Hawa watoto watatu ni watoto wa Nabii Nuh. Sam akazaa Waarabu na Banu Israili. Ham wa Afrika tumetoka kwa Ham, na Yafeth hao wazungu na nani wametoka kwa Yafeth. Yule mtoto mmoja wa Nabii Nuh aliangamia akiitwa Yam ama Kanaan, huyo aliangamia katika nini. Kwa hivyo kizazi Nabii Nuh asili yake kuitwa Abul Bashar Athani ni kwa sababu baada ya Nabii Adam kuwa ndio baba yetu wa kwanza, kizazi watu walikuja wakanyimwa kizazi, ikawa wenye kupata kizazi ni watoto wa nani? Wa Nabii Nuh peke yake, ndio akakuwa baba yetu wa pili, kwa sababu hakuna binadamu alokuja baada ya the great flood isipokuwa nasaba yake inarudi kwa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, haiwezi kurudi kwingine. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, humul baqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tulijalia watoto wa Nabii Nuh humul baqina, hao ndio wenye kubakia. Yani kizazi cha Nabii Nuh ndio kiliendelea, wengine wote kilifanya nini? Ilikatika. Na watoto wa Nabii Nuh wakabakia, waliposhuka katika jahazi wakabakia katika taa, wakabakia katika ibada, wakabakia katika kumsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa hakuna shirk. Yani kuna wakati katika ardhi ilikuwa ardhi nzima ni waumini peke yake, hakuna kafiri hata mmoja. Hiyo ni baada ya Nabii Nuh na watoto wake wakaendelea hivyo, first generation, second generation, third generation, fourth generation, wote ni wacha Mungu, hakuna shirk katika ardhi. Na watoto wa Nabii Nuh wakaanza kutapakaa, wakaanza sasa kuhamahama pale waliposhuka, wengine wakaenda north, wengine wakaenda east, wengine sasa watu wameanza kwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba walitoka wakaenda sehemu za Yemen, hawa ndio tunawakusudia, ambao kwamba hawa walipofika kule wakaishi sehemu ambayo kwamba zinaitwa Al-Ahqaf. Al-Ahqaf ni mchanga kama mchangarawe vile, wazungu wanaita sand dunes. Kwa hivyo ile sehemu iliitwa kwa sababu ya mchanga ambao kwamba inapatikana kule. Huku kulishuka watu ambao kwamba wanaitwa Qaum Ad, ambao kwamba Qaum Ad ndio kaumu ya Nabii nani? Nabii Hud alayhi salam. Na hawa Ad wanarudi kwa Sam. Tumesema Nabii Nuh watoto wake walikuwa ni watatu, Sam, Yam na Yafeth. Hawa Ad wanarudi kwa Sam, sio kwa Ham wala sio kwa nani? Kwa Yafeth. Wakashuka wakakaa pale na ikawa hakuna shirka.
Lakini kuna kiumbe ambaye kwamba alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ya kupoteza binadamu. Hii miaka yote ambayo kwamba baada ya Nabii Nuh, shetani anaangalia, yuko anaangalia tu, akasubiri mpaka wale wenye imani imani wakafa. Nabii Nuh akafa, wale kina Sam kina nani wakafa, watu wamekwamba bado wanakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu aliangamiza, Mwenyezi Mungu alileta flood, wale ambao kwamba bado wako na zile kumbukumbu, shetani akawasubiri mpaka wakafa wote. Ikakuwa sasa wanaoishi wanasikia story tu kwamba kuliwahi kutokea mvua, kuliwahi sijui nini, hawajui kitu chochote. Hapa ndio shetani akarudi kama kawaida yake, na hii ni promise alichukua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipomtoa peponi, shetani alimwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi fanzirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi, mimi nakuomba kitu kimoja tu, nibakishe mpaka siku ya Kiyama. Qala fa innaka minal munzirin. Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo ndo nataka, haya nimekupa. Yani badala hata kumwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi basi nisamehe, lao angesema tu nisamehe angesamehewa, lakini anambia mimi nakuchallenge wewe, nibakishe tu mpaka siku ya Kiyama, utaona namna venye ndawafanya hawa watu wako. Ila yaumi alwaqti alma'lum. Mwenyezi Mungu ni mjanja. Sheitani aliomba abakishwe ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambapo kama tutafufuliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia ila yaumi waqti alma'lum, mpaka siku maalum, au utafika Kiyama, utakufa kabla ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akawa amepunguza ile alichokitaka sheitani. Qala, shetani akasema, fabiizzatika, wallahi na apa kwa nguvu zako. Shetani ajua hakuna mwenye nguvu, na ndiyo kote utasoma shetani hajawahi kujiita Mungu, kwa sababu shetani amjua Mungu ni nani. Hata watu wakijiita Mungu, shetani ukakana wakaangalia Mungu hata huyu Firauni alipojiita Mungu, shetani mwenyewe alimwangalia, wewe ndio Mungu? Okay. Shetani yeye atakudanganya, atakwambia huyu ndio Mungu, hii sanamu ndio Mungu, lakini mwenyewe kusema mimi ndio Mungu, unajua, kwa sababu shetani anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shetani akamwambia Mwenyezi, fabiizzatika, wallahi na apa kwa nguvu zako wewe Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote hao. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe kupoteza utapoteza, lakini illa shetani mwenyewe akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa kuna wale wachache sitaweza. Ajua kuna watu watakuja hapo, wa minhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ajua kuna watu wanakuja huko, mimi sitaweza kuwapoteza. Katika aya nyingine shetani akamwambia Mwenyezi Mungu, qala araitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ambaye Mwenyezi Mungu, unaona huyu ambaye kwamba umemtukuza kunishinda mimi, yani Adam, wallahi ukinibakisha mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna, nitamfanyia la ahtanikanna, nitamuweka uyamu. Kiswahili cha ndani uyamu ni kamba ambaye kwa mafarasi wanafungwa, ile kamba ambayo kwa mafarasi amefungwa kwa mdomo, ambapo kwamba sasa ihtinak ni kuweza kucontrol mtu kwa kamba, yani ukivuta right ule farasi anajua ni right, ukivuta left anajua anaenda wapi, anaenda left. Sasa shetani alisema hawa mtawaweka kamba iwe naweza kuwa control ninavyotaka mimi, ndio akasema la ahtanikanna, nitawavalisha uyamu, nitavalisha uyamu iwe mimi. Na leo hii alhamdulillah, shetani ametuweka kamba, hajatuweka. Leo hii tunakontroliwa na shetani, bali sasa hivi imefika mahali sisi tumesoma mpaka tumegraduate, hata shetani mwenyewe tunamwambia shetani, subiri kidogo kutwaliishi. Sisi tuna madhambi ambayo kwamba shetani mwenyewe akaa chini asema dodo hapa bana. Ndio Imam Hussein ibn Ali alayhi salam, siku moja alikuwa amelala akamuota shetani, akamuuliza shetani, mbona wewe upoteza watu vipi? Hebu nifundishe njia zako za kupoteza watu. Shetani akamwambia laqad kuntu bil ams, mimi juzi juzi tu hapa lilikuwa waallimu nnas, lilikuwa nikifundisha watu turuka dalal, njia za kupotea.
Walakinani alyawm, lakini sasa asbaha, wamekuwa hao watu yuallimunani, wananifundisha mimi njia za kupoteza watu. Yaani siku hizi mimi mwenyewe sengine nakaa nasema, oh, kumbe ni hivi ndo anakupoteza. Namna venye tumekuwa hodari. Wallahi sisi ummat Muhammad, ukiangalia madhambi ambayo kwamba watu waliangamiziwa zamani, sisi tunayafanya yote sasa hivi. Ikiwa watu waliadhibiwa kwa sababu ya shirk, sisi hatufanyi shirk. Ikiwa sisi watu waliadhibiwa kwa sababu ya kibri, sisi hatuna kibri. Ikiwa watu waliadhibiwa kwa sababu ya qaumu Lut, hatuna qaumu Lut. Bali hata wale walikuwa wanafanya kwa siri, sisi tunafunga na ndoa haswa. Na sisi kwa katiba tumewekewa kitu inatustiri ni rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi la ingelikuwa si Mtume, ingekuwa sisi kwisha tushamalizwa. Kwa hivyo shetani akarudi kwa kaumu ya Nabii Hud, kaumu Ad. Shetani akarudi akaanza tena kuwaonesha njia za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kaumu Hud, kaumu Lut, hawa kaumu Ad wakawa ndio umma wa pili ambayo kwamba walirudi katika ibada ya shirk baada ya Nabii Nuh. Kuanzia Nabii Nuh mpaka kukaribia kuja Nabii Hud alayhi salam ilikuwa hakuna shirk. So watu wa Hud ndio walianza nini? Wakaanza shirk, ikawa wao ndio watu wa pili ambao kwamba walianza shirk baada ya kuangamizwa watu wa nani? Wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam. Na kama vile tumeeleza kwamba hawa qaumu Ad ni wajukuu wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, na walikuwa wakiishi sehemu ambayo kwamba inaitwa Ahqaf. Ahqaf iko baina ya Yemen na Oman. Hata ukiona na Yemen kuna sehemu inaitwa Ahqaf, utaiona iko baina ya Yemen na Oman. Huku ndio hawa watu ambao kwamba walikuwa wanapatikana. Wakaanza ibada ya shirk na wakashika ile shirk na wakaendelea na shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida yake. Munapoanza shirk ama munapoanza maasi, Mwenyezi Mungu haleti adhabu. Mwenyezi Mungu kwanza anawaletea muonyaji, mtu ambaye kwamba atakuja kuwakanya. Ndio Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Hud alayhi salam, akamwambia Hud, haya, hawa watu wamezidi, sasa ni time yako, enda ukawaonye. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na hapendi dhulma. Ndio akasema wama kana rabbuka dhallaman lilibad, Mwenyezi Mungu sio mwenye kuadhibu watu wala si wenye kudhulumu watu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu amechukua. Hatuwezi kuleta adhabu mpaka tuwalete mtume kwanza. Mtume awaeleze, mumpinge, mumtukane, mumchallenge, adhabu inakuja. Kwa hivyo kabla ya kuleta adhabu, kwanza kuna vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa analeta nani? Analeta mtume. Nenda kawaambie. Na katika mipango ya Mwenyezi Mungu anapoleta mtume, yule mtume anayeletwa uletwa mtume ambaye kwamba anahusiana na nyinyi. Mwenyezi Mungu haleti, ikiwa nyinyi ni Waswahili, Mwenyezi Mungu hawaletei mtume mzungu. Na ikiwa nyinyi ni wazungu, Mwenyezi Mungu hawaletei mtume Mswahili. Mwenyezi Mungu huleta mtume ambaye kwamba ni mnamjua, mwaijua nasaba yake, anazungumza kabila yenu ambayo kwamba mwazungumza nyinyi. Ndio utasikia hata Mwenyezi Mungu akizungumza akisema wadhkur akha Adi, kumbuka ndugu ya Ad, ambao kwamba Nabii Hud huyu, kwa sababu Nabii Hud ni kutokana na hawa watu wa Ad, sio kwamba ametoka mbali. Nasaba yake yajulikana, wanajua babake, wanajua babu yake, wanajua kila mtu, wanamjua. Na Mwenyezi Mungu katika mipango yake amejalia kwamba mitume wote wametoka katika silsila safi. Hakuna mtume ambaye kwamba yuko na doa katika silsila yake. Mwenyezi Mungu amewahifadhi kutoka udogoni, pia kutokana na uchafu. Anakuwa ni mtu ambaye kwamba hata watu wake kabla ya kuja kuwa mtume, watu wake huwa washamkubali na tayari wameanza kusema insha Allah, huyu akifikisha umri, huyu ndo atakuwa kiongozi wetu. Kisha Mwenyezi Mungu anampa utume.
Ukiangalia Nabii Hud, ukiangalia Mtume Muhammad, ukiangalia Nabii Saleh, ukiangalia Nabii Ibrahim, walikuwa ni watu vichwa vikali katika jamii. Jamii ilikuwa inajua, mashallah, sisi tuko sawa, baadaye tuko na huyu. Kisha baadaye hata Abu Sufyan aliposafiri akaenda katika nini Roman Empire, yule Heracles mfalme wa Roman Empire alimuuliza, huyo anayedai utume huko kwenu nasaba yake iko vipi? Akaambia, mashallah, nasaba yake ni top cream, hakuna mahali kuna doa, Quraish safi, aban wa umman, baba na mama. Herakli alimwambia Abu Sufyan, hakuna mtume isipokuwa inakuwaga nasaba yake ni safi. Kwa hivyo huyo huko kwenu yawezekana yeye ni mtume. Hii ndio kawaida na hivi ndio sunna ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa Hud akaanza kuwahubiria, wansur akha adin idh andhara qaumahu bil ahqaf waqad khalat an-nudhru bayna yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kitu cha kwanza ambacho kwamba aliwaambia Nabii Hud ni kwamba enyi watu wangu, enyi watu wangu, jina la kubembeleza. Hasa kuwabembeleza, enyi watu wangu, mimi nimewajilie na habari nzuri, alla ta'budu illa Allah, msiabudu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ninayoyasema sio mimi nimeanza nayo, mwajua kwamba baba zenu walikuwa wakiyazungumza haya, mwajua kwamba kuna watu walikuwa nyuma yenu wameangamizwa, na Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa yeye peke yake. Na ukichunguza dawa yote, mitume wote waliotumwa katika ulimwengu, wallahi dawa yao ni moja peke yake. Kitu cha kwanza tu ataanza alla ta'budu illa Allah, msiabudu isipokuwa nini? Wama min ilahin ghairu Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa nani? Wote wote wote, kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote dawa yao ni moja. Kwa nini? Kwa sababu wote wametoka kwa source moja, wote wametoka mahali moja, na alowatuma ni mmoja. Ndio kaona wote wanaozungumza nini? Kitu kimoja. Na ajabu, makafiri wote kuanzia Nabii Adam mpaka makafiri wetu wa sasa, kauli yao pia huwa ni moja, kwa sababu shetani pia ni mmoja. Utapata kafiri anazungumza hapa Nairobi na kafiri anayezungumza Amerika, ukichukua maneno tofauti ni lugha tu, lakini maneno ni yale yale, kwa sababu mwenye kumtaliisha, mwenye kumsomesha, mwenye kumfundisha ni nani? Ni mmoja. Kwa hivyo yale yale ambayo kwamba aliambiwa Nabii Nuh ndio yale yale ambayo kwamba aliambiwa nani? Nabii Hud, na ndio yale yale ambayo kwamba aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. So Nabii Hud akatumwa kwa watu wake ambao kwamba ni kwa Aad. Nabii Hud ni nani? Nabii Hud kwanza ametajwa kwa Qur'ani mara saba. Hizi sehemu saba ambapo kwamba ametajwa katika Suratul Hud ametajwa mara tano, katika Suratul Shuara ametajwa mara moja, na katika Suratul Araf ametajwa mara moja. Kwa hivyo jumla katika Qur'ani ametajwa mara. Na kuna sura ambayo kwamba imepewa jina, sura mzima ambayo kwamba imepewa jina ya Nabii Hud, jina la Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina assalam. Bali wengine wanasema Nabii Hud ana sura mbili katika Qur'ani, maana kuna Suratul Hud na kuna Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf bado yazungumzia Nabii Hud kwa sababu yeye watu wake ndio walikuwa wako wapi? Wako kule Ahqaf. Nabii Hud inasemekana ni generation ya tano baada ya Nabii Nuh, yani ni mjukuu wa tano wa nani? Wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina assalam. Nabii Hud alikuwa Mwarabu, na hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kuzungumza Kiarabu, bali walikuwa ndio Waarabu safi, na saba yao ya Waarabu yarudi mpaka huko kwa kaumu Ad. Kaumu Ad walikuwa ni Waarabu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa ameketi akamwambia Sayyidina Abu Huraira, na kwa riwaya nyingine Sayyidina Abu Dharr, akamwambia mitume wa Arabu ni wanne, mitume wa Arabu ni wanne. Akamwambia Hud, Saleh, Shuaib wa nabiyuka, na mtume wako, yani na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale mitume wote unaosikia 124,000, wanne peke yake ndio Waarabu, hao wengine wote ni Banu Israili.
Na usione kupatiwa mitume wengi ukasema mashallah, unaona tuko na mitume wengi. Ewe, sehemu ikiwa hospitali ni nyingi, maana yake ni kwamba wagonjwa wengi. Sio unaona tuko na mitume sio 100,000, ni kumaanisha nyinyi mlikuwa wajinga sana. Waarabu angalau walipata, kwa sababu mtume hatumwi isipokuwa mkizidi ndio mnatumiwa nani? Mnatumiwa mtume. Kwa hivyo mitume wa Arabu ni hawa wanne, na ndio ukichunguza wakati inaandikwa jadwali la mitume na upande wa Wakristo utaona mitume wote wana jina ya Kiislamu na Kikristo, Kiislamu na Kikristo. Utaona Adam huku kuna Adam, utaona huku kuna Idris, huku kuna Enoch, utaona huku kuna Nuh, huku kuna Noah. Ikifika kwa Hud hakuna jina la Kikristo la Hud, kwa sababu hakuwa ni wao, huyu alikuwa ni Mwarabu. Ikifika kwa Saleh hakuna jina la Kikristo la Saleh. Lakini ikiendelea tena huku chini, Ishaq, Isaac, Ismail, Ishmail, Ibrahim, Abraham, utaona kuna majina huku kwa Waislamu na huku. Ikifika kwa Shuaib hakuna jina la Shuaib katika Ukristo. Shuaib ni Shuaib, bali Wakristo hawajui Shuaib ni nani. Na ikifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Nabii Hud alaihi wa ala nabiyina salam alikuwa ni katika hao mitume ambao kwamba walikuwa ni Waarabu, na baada ya kutimilizwa kupatiwa wahi, dawa yake ikaanza. Kitu cha kwanza akawaambia, qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun, enyi watu wangu muabudini Mwenyezi Mungu, hamuna Mungu mwingine isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tattaqun, je, hamumchi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Dawa ikaanza hivi, wanamjua, hawawezi kusema la, wewe kwanza hatukujui. Anazungumza lugha yao, hawawezi kumkataa, wanajua family tree yao, hakuna venye wanaweza kumtoa, bali hata kumpiga pia hawawezi. Makureishi hata kumguza mtume walikuwa wanashindwa, kwa sababu wanajua shekhe, familia yake utawezana nayo wewe, Banu Hashim hawa. Kwa hivyo na huyu Hud pia family tree, ile familia inotoka ilikuwa ni familia ambayo kwamba yaogopewa pale. Kwa hivyo ilikuwa wanaweza kumtukana, lakini hawawezi kumfanyia kitu chochote. So Nabii Hud akaanza dawa, lakini kama kawaida dawa yake haikupokewa vizuri, kwa sababu watu ambao kwamba alikuwa ametumwa kwao ni watu ambao kwamba walikuwa wamepatiwa nguvu ya ajabu. Lakini Nabii Nuh akawa anabembelezana na wao, anawaambia uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, mimi nimekuja kuwaletea tu risala ya Mwenyezi Mungu na mimi nawapatia nasaha, nasaha iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awa ajibtum an jaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, mnaona ajabu kwamba mumepata dawa kutoka kwa mtu katikati yenu, kwa sababu wao walifika wakawa wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu alikuwa na haja ya kutuma mtu, basi ameona amekosa mtu, ameona kutuma wewe tu, singepatia hata mtu tajiri nini, maskini, fukara, fuke, wewe ndio umepatiwa dawa. Ama Mwenyezi Mungu singeteremsha malaika akuje kutufanyia? Ambia la, malaika anateremsha kitu gani? Akija kuzungumza hapa mtamuelewa, mtaanza kumsingizia mengine. Kwa hivyo la, dawa ni mimi ndio nitafanya nini, ndawapatia. Akabembelezana na watu wake mpaka kuwakumbusha, akaya akiwaambia idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi nuhin wazadakum fil khalqi basta, kumbukeni Mwenyezi Mungu amewajaalia nyinyi ndio makhalifa baada ya Nabii Nuh, yani nyinyi ndio mumerithi risala ya Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wa Nabii Nuh, nyinyi mumekuja kurithi nani? Watu wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina assalam. Kisha Mwenyezi Mungu wazadakum fil khalqi basta, Mwenyezi Mungu amewazidishia nguvu. Hakuna watu waliumbwa na Mwenyezi Mungu wakawa wakubwa na wana nguvu kuliko kama Ad. Hii mijitu ilikuwa na nguvu, yani ilikuwa ni watu wanaweza kushika mti wa mtende. Wajua mti wa mtende, aweza kuushika hivi akaung'oa. Kama umeenda Mombasa ama nchi za Kiarabu, wewe mti wa mtende wajua urefu wake, yeye aweza kushika na mkono mmoja akautingisha hivi akaung'oa. Ndio walipoambiwa kuna mtu ana nguvu kuwashinda, mana ashaddu minna quwwa, hizi nguvu tuko nazo. Wakanu yanhituna min aljibali buyuta, mtu alikuwa anaweza mountain, mlima imesimama hivi, Aweza enda akajenga ule mlima, si kubomoa mlima, ule ule mlima akatoboa mlango, akatoboa na madirisha. Anaambia mtu ana nguvu kiasi gani? Bila kutumia ala yoyote, tumia mkono tu. Sasa saa zingine Mwenyezi Mungu akikupatia nguvu, si kwamba ni neema, huwa anakupima. Na saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akikukosesha nguvu, maana yake si kwamba anakuchukia. Wallahi, saa zingine unaweza kupatiwa nguvu ikawa ni mtihani kwako, na saa zingine pia unaweza kupatiwa udhaifu ikawa ni nini? Ikawa ni mtihani kwako. Kwa hivyo Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam akaendelea, Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salam akaendelea kuzungumza na watu wake, na watu wake walikuwa ni watu ambao kwamba ni advanced katika technology, yani ilikuwa ni watu wakitengeneza.